Tukianza na Bi Salma.
Yes.
Producer Adam Kibaro alikutolea wapi? Ilikuwa ile ile mmetoka kwenye Connection mkasema inayofuata lazima uwepo tena au ilikuwaje?
Mimi Kibaro kwanza alinikasti kwenye Connection. Na tukakubaliana kila kitu. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri niseme, wakati anakuja kuanza kushutiwa, mi tayari nilikuwa naye tegemea. Kwa hiyo ndo hivyo akaniambia sasa next kazi itakayotokea lazima nikukasti. Kwa ndo akanipigia kwenye Noma, tukafanya Noma.
Okay.
Yeah.
Na Sapna pia ulikuwepo kwenye Connection. Kwa hiyo pale pale ulivyoanza kwenye ile ukasema mimi na wewe producer tutaendelea kushikana mkono.
Amna, mi nadhani heshima ya kazi, ya kuheshimu watu unaofanya nao kazi, ukiishi nao vizuri, hiyo nayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo mi Adam alinitafuta tukafanya kazi, kwa sababu tulifanya kazi vizuri, sikuwahi kumwangusha, sikuwahi kumletea usumbufu. Kwa hiyo akaniona pia kwa ni Noma.
Kwa kweli. Na mnafanya kazi nzuri sana. Tuanze tu kwa kuwapa maua yenu. Hongereni mno mno mno. Sio kazi rahisi hasa kwa Salma anaigiza karakta ambayo kwa kweli tunakuchukia. Yaani tukikuona tu kwenye screen tunasikia hasira.
Sikulaumu.
Inakuwaje na unaonaje mapokezi ya tamthilia hii?
Kwa kweli tamthilia ni kubwa. Katika tamthilia nilizowahi kufanya naweza kusema hii ni moja wapo ya tamthilia kubwa.
Ndio.
Na kuhusu karakta yangu bwana, yani kama unavyosema mnanichukia sio wewe tu. Mpaka yani watu wanapigia mpaka ndugu zangu, "Hey, mwambieni mdogo wenu asifanye hicho kitu tena, tulikuwa tunampenda sasa hivi hatumpendi." Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenitengenezea maadui, sio kwa ubaya, lakini mimi naamini naifanya kazi yangu vizuri, ndio maana pia watu wananichukia.
Ndio. Kabisa.
Yeah.
Yaani uhusika ule umeuvaa kweli kweli, yaani tukikaa tunaamini kabisa kwamba huyu ni Salma anayemtenda Nawanda, na unajua sisi sinema zetu na Nawanda wetu tupo naye bampa tu bampa tangu mwaka 2020.
Nawanda na watu jamani. Timu Nawanda pole pole jamani. Yaani kila unayekutana naye unamtesea Nawanda wetu, wewe dada sikupendi, wewe dada sikupendi. Kwa hiyo jamani, sio kama ndo nayaishi hayo maisha, hapana. Ni kitu ambacho nakiacha pale pale nikimaliza kushuti.
Kabisa. Kwenye maisha ya kiukweli kweli wewe ni mke mwema.
Nyoka hivi.